Ni siku nyingine tena njema, tena njema sana, na matumaini ya mzima wa afya popote pale unapotusikiliza. Nikwambie leo ni siku njema sana, naamini umeshinda vyema. Karibu sana katika ripoti ya leo hapa EFM, nafasi nzuri ya kuyafahamu mengi zaidi na kuweza kujifunza zaidi kuhusu maisha. Bado tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Minza ambao umeendelea kuwa sehemu ya darasa kwa watu wengine. Nimeendelea kupata meseji nyingi sana, watu wananidm pia jinsi ambavyo wanaendelea kujifunza kupitia ndugu yetu anaitwa Minza. Hakika hili ni darasa, unaweza ukajifunza na unaweza ukabadilisha maisha yako pia. Na kuna mahali jana tulikuwa tumeishia, basi ni furaha yangu leo tuweze kusogea mbele zaidi. Jana tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Minza akitueleza sasa anaenda kufanya deal kubwa. Anasema amefanya shughuli hizi kwa muda mrefu, lakini dili hili madamu anamwambia ni dili kubwa ambalo lina uwezo wa kubadilisha maisha yake. Na Minza anafanya maandalizi na siku inakaribia. Minza anasema usiku wa kuamkia siku ambayo safari inaanza aliota ndoto. Ndoto gani hiyo? Basi leo katika ripoti ya leo tutayafahamu mengi zaidi. Tunao wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi katika ripoti ya leo, nami nikwambie karibu sana uweze kuifahamu hii Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi, inaturahisishia katika kufanya kazi zetu, kwa sababu unapo download una download faster, unapo upload pia kazi zako hadi kadhalika una upload faster. Na mengi ya kuweza kuzungumza kuhusu Airtel Super 4G kwa sababu hii hakika kasi yake inakufaa sana. Na ukihamia Airtel na smartphone yako unapata double data kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukinunua kile kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi kutoka Airtel ambacho kinauzwa kwa gharama shilingi 75,000, basi una zawadi yako ya GB 40 ambazo utazipata bure kabisa, na hizi utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukibadili line yako kuwa 4G sasa hivi unapata GB 7 ambazo hizi ni bure, ambazo utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Karibu sana Airtel Tanzania, Airtel the smartphone network. Maisha ni safari na kila mmoja ana safari yake. Ndugu yetu Minza anasema hii ni safari ya maisha yangu ambayo napopata nafasi ya kuweza kushare na jamii yangu, naamini si bure. Naamini wenzangu wanaweza kujifunza kupitia mimi. Minza anasema hasa wasichana wenzangu. Minza anasema safari yangu imekuwa na mengi, lakini sitasahau ndoto ambayo niliota kabla ya mimi kuweza kuanza safari. Safari ambayo naenda kukamilisha zoezi linaloweza kubadili maisha yangu kwa sehemu kubwa zaidi. Minza anasema niliota ndoto, nakumbuka usiku huu. Minza anasema nipo katika uwanja, lakini nilikuwa na wasichana wenzangu wengi sana katika uwanja. Na tukiwa katika uwanja ilionekana tunafanya kitu kimoja, yani shughuli ambazo tunafanya ni shughuli moja. Na Minza anasema katika uwanja ni kama kuna gulio fulani, lakini tupo wasichana watupu, tupo mahali hapa, tunafanya biashara za hapa na pale, watu wameweka bidhaa zao. Na Minza anasema na mimi nikawa mmoja kati ya watu ambao niko pale. Lakini katika ndoto ambao niliota, wakati wengine wasichana na wao wakiwa na shughuli zao, Minza anasema na mimi nikiwa ninajiona ni mmoja kati ya wale ambao na wao wanajishughulisha hapa. Lakini Minza anasema baba yangu mzazi aliweza kuja akaniambia, upo mahali ambako unafanya biashara lakini wewe sio mfanya biashara. Nikamwambia baba, tazama, tupo tumekuja hapa kwa ajili ya gulio na watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kununua bidhaa zetu. Unawezaje kusema mimi sina bidhaa yoyote, sina shughuli unayoifanya? Lakini katika ndoto baba aliniambia, utaishi maisha haya mpaka lini? Utahatarisha maisha yako mpaka lini? Uoni maisha ambayo unaishi si maisha mazuri, sio maisha ambayo tumekufundisha sisi wazazi wako, lakini sio maisha yanayompendeza Mungu. Utaishi katika kufanya maigizo ukiwa chini ya mwavuli wa kitu ambacho ukifanya mpaka lini? Mimi nikamwambia baba, ni kitu gani ambacho mimi ninaficha? Hakuna chochote ninachoficha, angalia bidhaa zangu. Na Minza anasema basi ndipo kwa namwambia baba, angalia bidhaa zangu, ndipo ambapo niliweza kushtuka, kumbe mimi sina bidhaa zozote katika hili gulio. Na ndipo tazama wasichana wengi na wao ambao tulikuwa nao wakifanya shughuli kama nazofanya mimi, na wao pia hawana bidhaa zozote. Tupo katika uwanja wote, tunajikuta tupo katika uwanja, hatuna biashara zote zinazofanyika. Na baba akasema, umezidi kushupaza shingo yako na kuto kutaka kubadilika. Angalia sasa, siku yako imefika. Minza anasema nilisikia kama mlio wa risasi katika ndoto.
Lakini Minza anasema basi pale ambapo tuliweza kusikia mlio wa risasi, kila mmoja alikuwa na taharuki ya kutaka kutoka kwenye uwanja, lakini ni uwanja ambao sasa unaonekana uko wazi. Vile vitu ambavyo vilikuwa viko vingi ndani yake, manywele, vitu vya urembo ambavyo tulikuwa tunaviona viko katika uwanja, wanawake wakiwa wanashughulisha na shughuli mbalimbali, pamekuwa uwanja mtupu. Kila mwanamke aliyeko hapa naye anatafuta njia yake. Lakini Minza anasema katika ndoto hii, kumbe katika uwanja leo tumeingia kwenye 18. Minza anasema uwanja mzima umetapakaa askari, uwanja mzima wako askari wengi tena na magari. Na Minza anasema nilipotazama nikamuona babangu, sura yake imechukua nafasi kila kona. Yaani nikitazama huku naona maaskari namuona baba, nikitazama kule naangalia askari namuona baba, nikitazama kule namuona askari namuona baba. Tena baba akiwa katika jaziba amekasirishwa, akiniambia umeshindwa kubadilika na umengoja mpaka leo unashuhudia maisha yako yakiangamia. Minza anasema nilianza kupiga kelele, nilipiga kelele, lakini Minza anasema katika ndoto ambayo niliota, wasichana ambao tulikuwa nao na wengine pia walikuwa wakijihami kwa namna zozote, lakini kuna wasichana waliweza kupigwa risasi, yani watu wakawa wanadondoka. Ni ndoto naota, na sauti ikawa inasema ni muda wa kujisalimisha sasa, jisalimishe, jisalimisheni nyinyi nyote, mmefanya hivi vitu inatosha. Na Minza anasema basi nikawa sina namna, nimenyanyua mikono juu, machozi akiwa yananitoka, nikiwa najuta sana, najuta sana, yani kwa nini nimeyafanya hayo mpaka leo nimewekwa kizuiani. Na Minza anasema nimeshtuka kwenye ndoto nikaogopa sana, sijawahi kuota ndoto ya namna hii. Na isitoshe katika shughuli ambazo nafanya sijawahi kukamatwa kwa mazingira yoyote yale. Na Minza anasema nimeshuhudia wenzangu wakikamatwa, sio tu kukamatwa, kuna wenzetu ambao wamekamatwa katika mataifa mbalimbali, wamefungwa, wako wengine wamenyongwa, wako wengine wanashindwana na mabosi zao, wanafanyiwa ukatili mkubwa. Lakini sijawahi kukutana na changamoto. Nilipotoka kwenye ndoto nikajiuliza kwa nini yote ndoto ya namna hii? Lakini ni mtu ambaye nilikosa amani, sikuwa nayo kabisa. Na Minza anasema yako majira ambayo ninapokumbuka wenzangu mambo yaliyowatokea nakuwa na hofu. Nasema vipi kuhusu mimi, vipi kuhusu kesho yangu? Ina maana na mimi nitafika kipindi nitapita kama hawa ambavyo wanapita, nitauawa, pengine mwili wangu hata wazazi wangu wasiupate. Akili inanijia kwamba sipiti njia sahihi, lakini baada ya kujichanganya usahau na kuona kwamba ni maisha sahihi. Lakini Minza anasema nilipoamka sikuamka vizuri, niliamka ni mwenye huzuni, lakini na jukumu mbele yangu. Ninaye rafiki ambaye tunafanya naye hizi shughuli, niliona ni vyema kuweza kushare naye jambo kabla sijaanza safari, kwa sababu nikianza safari ina maana hii ni safari ambayo ina mambo mengi, mission nyingi, unaona, pengine nikakosa muda wa kuweza kuwasiliana naye. Lakini nikapata chance nikampigia. Minza anasema nilipompigia nikamueleza haraka haraka, bwana, niko na haraka sana, unajua na safari, lakini nimeota ndoto, nikasema hata nikushirikishe. Minza anasema nikamshirikisha ndoto niliyoota. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia rafiki yangu, yani najisikia kukosa amani, na hii hali imenianzia toka jana, yani nimeenda kunywa pombe wapi, yani sikujisikia vizuri. Aliniambia Minza, inaweza ikawa ni ndoto tu kama ndoto nyingine, lakini kwa sababu una maisha mbele yako, mimi naomba usipoteze muda, hebu kamilisha, alafu ukija tuzungumza. Pengine ulivyoenda nyumbani kwa wazazi, ulivyopata nafasi ya kuwaona, pengine wamekunungunikia sana, ndio maana labda unaweza ukaanza kuona kuotaota ndoto zisizoeleweka. Hivi ni vitu ambavyo hata sisi wenzako tulipitia pale ambapo wazazi wetu walikuja kugundua tunaishi maisha yasiyokuwa ya kawaida, hawakupokea vyema, tukajikuta tunapita kwenye kuotaota ndoto, vitu vya ajabu, lakini mwisho wa siku tulikaa sawa. Wewe nenda, utakaporudi tutaongea. Nikamwambia poa. Na Minza anasema basi moja kwa moja niliweza kuanza safari. Tunapokuwa tunafanya safari hizi, kila kitu kipo kwenye ratiba. Wewe ni mtu wa kutekeleza kile unachoambiwa, huna kazi nyingine yoyote. Wewe ni kubeba mzigo na kupeleka unapotakiwa, basi umemaliza. Minza anasema nakumbuka nikapanda kwenye ndege, sina amani mpaka nikafika katika hii nchi ambayo naenda kuchukua mzigo, sina amani. Nikawa najiuliza kwa nini najisikia hivi, sijawahi kujisikia hivi hata siku moja. Kwa nini najisikia hivi?
Minza anasema niliweza kufika na ikabidi nipumzike kwanza ili kesho yake mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini Minza anasema sikuwa na raha hata kidogo. Nakumbuka palipambazuka na ikawa ni siku nyingine ambayo ndo natakiwa kuweza kukamilisha hii kazi ambayo iko mbele yangu. Minza anasema kwa sababu kila kitu kipo kwenye ratiba, mimi ilikuwa ni kufuata tu maelekezo nayoambiwa. Na Minza anasema ni kweli, kwa mara ya kwanza niliweza kumeza kete nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa kawaida. Tumbo langu limekuwa ni begi la kusafirishia mizigo. Minza anasema kwa sababu ni mzigo mkubwa, lakini ni mzigo ambao unaenda kunitoa. Nakumbuka niliweza kubeba huo mzigo, na kwa sababu ni mkubwa, kuna taratibu zetu ambazo tunakuwa tunaambiwa kabla ya kuweza kubeba huo mzigo, na utakapofika sasa eneo la tukio unatoaje mzigo, vitu gani utakiwa kuvitumia. Kuna elimu ambayo unaipata hapa ili kuweza kufikisha mzigo salama. Hiyo elimu nayo, hata kama ni mzigo mkubwa, lakini sio shida, kwa sababu utafika kwa wakati na nitatoa mzigo na mambo mengine yataendelea.
Ripoti ya leo ubaoni.
Minza anasema nilipokamilisha kubeba mzigo, nakumbuka nilimuuliza yule mtu, vipi kuhusu usalama wangu? Nakumbuka akaniambia, una hofu kuhusu usalama wako? Mara ngapi umefanya na haujawa na hofu? Kwa nini leo una hofu? Nikamwambia si kwa nina hofu. Siku mbili tatu nimekuwa siko vizuri kabisa. Sijajua nini maana ya kutokuwa vizuri. Ishara hii ndani ya moyo wangu imebeba nini? Nakumbuka mtu huyu alinipiga begani na akaniambia, Minza, peleka mzigo. Unajua njia zetu waga ni njia nyeupe. Hakuna chochote utakachokutana nacho mbele yako. Kama ambavyo siku zote umekuwa unatuamini, hata sasa ndivyo itakavyokuwa kwako. Nilimwambia poa. Minza anasema basi moja kwa moja mimi nilianza zangu safari. Nilianza safari kutoka katika nchi hii ambayo mimi nilikuwa nimechukua mzigo, na moja kwa moja sasa narudi zangu Tanzania. Minza anasema kuna muda tunakuwa tunaangalia. Minza anasema mzigo nimebeba, lazima niufikishe kwa wakati na kila kitu akawa amewasiliana, mimi ninao mzigo nimeshaubeba, safari inaanza. Minza anasema tunafanya shughuli hizi. Najua ziko nchi ambazo ni hatari. Yaani wewe beba, ikatokea umekamatwa, basi ujue mwisho wangu ni huu. Na kwa kipindi hicho pengine kulikuwa hakuna teknolojia kama teknolojia zilivyo sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa na timu ambayo tunahakikisha usalama, wewe nenda, ikatokea umekamatwa, usijali, utateseka muda mfupi utatoka. Lakini nilikuwa nikishuhudia watu wakipotea. Haya mambo ya kusema utasaidiwa utasaidiwa, yani ni mara chache sana. Minza anasema safari iliendelea mpaka nikaweza kufika Tanzania. Nikatoka katika ardhi ya Tanzania nikiwa niko na mzigo. Nikamshukuru Mungu kwamba sasa mimi nimeshafika nyumbani. Unajua ubaya pale ambapo unakamatwa kwenye mataifa ya watu wengine, mataifa mengine ambayo adhabu zake za mtu anayekamatwa labda ya madawa ni ngumu zaidi, labda kunyongwa au vipi. Lakini nimefika zangu hapa, niko na mzigo na moja kwa moja basi kama kawaida. Minza anasema nimefika nikawasiliana nao, akaniambia kuna mtu tayari kwa hapa atakuchukua. Na Minza anasema huyu mtu ambaye ameandaliwa mimi simfahamu, kwa hiyo atanichukua na moja kwa moja tutaenda kwa ajili ya kuweza kutoa mzigo. Minza anasema basi nikaweza kucheki pale, kweli yule mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuweza kunichukua akawepo pale, lakini akawa ni mmoja ya madereva, yani gari ni taxi tu za kawaida ambazo zinaonekana ni mtu tu mwenye kupiga maisha zake, ni dereva taxi. Basi kufika pale nikaingia vipi, nikatoa ishara akaelewa, nikaingia zangu. Nimeingia akaniambia vipi, mambo freshi, tunaondoka. Nikamwambia poa. Minza anasema sasa nikahema kwamba da, mimi nimeshakamilisha, sasa hivi niko huru, naenda kupata mzigo wangu, maisha yangu yanaendelea, mipango yangu mingi iko mbele, nataka niende kule nyumbani kwa wazazi wangu kwa mara nyingine, hata kama hawataki msaada wangu ni force nifanye kitu, yani hivyo nawaza vitu kama hivyo. Minza anasema nipo hapa na huyu dereva taxi katika mazingira ambayo hata sikuweza kutegemea. Minza anasema ghafla walikuja watu watatu wakasimamisha gari. Nakumbuka huyu kijana akaniambia, akina nani hawa?
Nikaambia, wewe unaniuliza mimi ni akina nani? Nikuulize wewe, hawa ni akina nani? Akaniambia tumechomwa, kuna mtu ametuchoma, tusijuane, tusijuane, mimi sikufahamu. Sasa nikawa bado sijaelewa, yani hao watu wametusimamisha ni akina nani mpaka tunafika hapa, yani mzigo ushafika, unajua. Nakumbuka kashusha kioo akasema, yeye nasikiliza, mna shida gani? Nakumbuka moja akatoa kitambulisho, akajitambulisha, akasema sisi ni afisa polisi, mpo chini ya ulinzi. Minza anasema nilishtuka sana, kwa sababu katika mishe zangu sijawahi kukutana na mazingira kama haya. Usikie wenzangu wanakutana nayo, wanakabiliana nayo wakati mwingine, mimi sasa leo ndo naambiwa uko chini ya ulinzi. Minza anasema hapa nimeingia na mabegi yangu, nimeingia na vitu vyangu vilikuwa vimeshaandaliwa kwenye nchi ambayo nimeenda. Hapa nimekuja na perfume, nimekuja na nywele, nimekuja na vitu.